Karibu sana. Hapa ni nchini Zambia, Ndola, baada ya kutumia dakika takriban au masaa kadhaa kutoka Tanzania na kufika hapa nchini Zambia. Lengo ni kuja kuwashuhudia wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia dimbani kucheza na Power Dynamos kutoka hapa nchini Zambia. Nyuma yangu niko na mashabiki wa Simba, tunazungumza mawili matatu kuhusiana na safari kutoka nchini Tanzania na kufika hapa Zambia. Wao uchovu wa safari na kufika hapa, mategemeo yao, matarajio yao kuelekea katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza, Simba dhidi ya Power Dynamos. Ndugu zangu, habari za wakati huu?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Sijui kwako wewe ndugu yangu.
Mimi kwangu ni buheri wa afya. Kwanza, safari ilikuwa ni safari ya aina gani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari yenye milima na mabonde ndani yake tumeweza kuvivuka vitimbu hivyo mpaka kufika nchini Ndola, Zambia. Levy Mwanawasa tayari tumewasili. Kamati ya roho mbaya ndani ya Zambia. So,
Mpo hapa nchini Zambia kwenda kushuhudia mchezo wa mkondo wa kwanza, Power Dynamos dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani?
ni mchezo mgumu, mchezo ambao unampa kitu yule alichokitafuta. Ampi mtu kitu ambacho hajakitafuta. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mzuri, lakini Simba Sports Club tuna ukubwa wa hii mashindano tunafahamu vizuri. Hivyo na imani kocha amejipanga na sisi kama mashabiki, na ndio maana umetuona wengi sana njiani huko ambapo tulikuwa tunapita kuanzia pale Tunduma na sehemu zinginezo. Mashabiki ni wengi wengi, wengi sana. Yani mwaka huu au msimu huu kweli tumehamasika kweli kweli, si tofauti na misimu iliyopita. Kwa hiyo mikakati ni mizuri, yani tumejipanga. Anapigwa hapa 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 ndani ya uwanja wa Levy Mwanawasa.
Kivyo vyote vile lazima mtu
Kivyo vyote vile, aje amesimama, aje ameinuka, aje amelala, anapigwa hapa hapa kwao.
hapa hapa Ndola, Zambia.
Na
Baba na mwana nawe pia ni miongoni mwa watu ambao tuliosafiri pamoja kutoka Tanzania na kufika hapa nchini Zambia. Unadhani kwako, kwa upande wako, Simba hii ambayo watu wanaisema kama bado haijakawa vizuri hivi kwenye mfumo, kocha Robertinho hilo analijua vizuri. Unadhani kwa Simba hii tunaiona wapi kwa mchezo wa kwanza?
Kwanza tumshukuru Mungu, safari ilikuwa ndefu sana. Hatimaye tumefika salama. Japo njiani unajua milima ni mingi Yeah.
Kabisa.
Mimi naamini hii Simba watu wanaibeza, lakini ndo Simba hatari sana, na ndio maana hata kwenye begi langu nimeandika kwamba Simba 2023-24 ndo Simba ambao ni hatari zaidi. Sema watu wengi hawajui. Ila tunaenda kuwapa somo sasa. Hii ndio klabu bingwa, tunaenda kuwapa somo. Naamini kabisa. Mashabiki baadhi wametoka Tunduma nao wanakuja Zambia, kwa naamini tumekuja kuenjoy.
Umezungumzia neno uhatari wa 2000 hii wa Simba hii na Simba nyingine. Unadhani uhatari wa Simba upo eneo gani labda?
Kwanza sisi ndo mabingwa ngao ya jamii, nadhani unajua. Sasa napokuambia Simba ni hatari ya msimu huu. Kwanza Simba ni hatari, yani kusudi kwamba mpaka mwalimu anashindwa mpange nani.
Kabisa.
Kwa maana hiyo sisi tuna hatari, yani tuna wachezaji ambao ni hatari zaidi. Yani mpaka mwalimu mwenyewe Robertinho anachanganyikiwa. Sasa kwa nini nimekwambia Simba hii ni hatari zaidi? Ndio Simba ambao ni ya bei kubwa. Tangia nimeanza kuishuhudia Simba yote, sijawahi kuiona Simba ya bei ghali kama hii. Yeah.
Unauona mchezo utakuwa mwepesi kwa upande wa Simba?
Yeah, mchezo ni mwepesi kwa sababu Power Dynamos tumecheza nao Simba Day. Sidhani kama ni wagumu wala sidhani kama wanaweza kututisha sisi kwa sababu bado ni wachanga, bado ni wachanga kwa sababu Simba sasa hivi tuko level na National Ahli. Nadhani wewe mwenyewe unajua.
Unaiona Simba goli ngapi nashinda?
Yeah.
Ngapi nashinda? Kwa utabiri wako, ingawa sio Dr. Yaya.
Mimi naamini tutashinda goli mbili kwa sababu goli mbili yani mara nyingi zinatokea sana tu.
Nani na usiwe na goli mbili?
Yeah. Sasa hapo ndamwachia Robertinho atamwanzisha nani mbele pa. Yeah.
Sawa, safari yoyote mzee naye pia hakosi. Niko na mzee wangu hapa. Mzee kidogo sogea hapa kidogo. Safari ya vijana lazima kidogo mzee awepo. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Salama salama, bali marahaba.
Kwanza shikamoo. Safari kwako ilikuwa ni safari ya aina gani?
Safari ni ndefu lakini ilikuwa ni nzuri, tumeenjoy sana kwa sababu ni safari ambayo sisi wenyewe tumeenda kwa hiari. Kwa hiyo tumeenjoy mpaka hapana, tukishika mapanga.
Hamkushikiwa mapanga hivi? Wewe mzee wangu, kwa umri wako huo, kukaa ndani ya gari takriban ya masaa kadhaa kutoka Tanzania kufika Zambia, kwako haikuwa uchovu?
Uchovu haukuwepo kwa sababu nimeenda kwa mapenzi na klabu yangu. Kwa hiyo nisingeweza kuchoka. Unajua unapokuwa unakwenda kwa ajili ya kitu ambacho unakitamania wewe, basi huwezi ukachoka. Unatamani tu angalau ufike hata kule, hata kama ni mbali kiasi gani. Ndio.
Safari hii ni ndefu na matokeo siku zote tunaombea matokeo yawe mazuri. Endapo ikitokea matokeo yakawa mabaya, safari itakuwa ndefu zaidi. Umejipanga kwa hilo?
Aya, sisi tuko kwa lolote, lakini hatutegemei kwamba matokeo yatakuwa mabaya.
Hilo una matokeo matatu
Lakini mtoto wako akinyea mkono huwezi kuukata. Ina maana kama umeenda umejiandaa kumsupport, unamsupport ili ashinde.
kabisa.
Kwa hiyo tuna mategemeo ya kupata matokeo mazuri.
Wewe kwa umri wako mzee wangu, tangu pale ulipokuwa umezaliwa na mpaka kufika hivi sasa, unadhani tukio gani la Simba kwenye umri wako ambalo kwa hivi sasa unalikumbuka?
Tukio la Simba ambalo nalikumbuka sana ni tukio la mwaka 93, lile wakati tunaenda kucheza na Stella kwa ajili ya fainali ile.
Lipi hilo? Stella Abidjan.
Kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye Mwanza, siku moja akaniambia unanifahamu? Nikamwambia, akanikumbusha anaitwa Rashid Abdalla. Nikamwambia unamkumbuka mtu anaitwa Bolizozo, alikupiga goli ngapi? Na alikupiga chenga ngapi? Chenga tatu. Akakaa chini akacheka. Kwa hiyo mwaka 93 naikumbuka Simba.
Kwenye mchezo huu ambao tunaenda kutarajiwa kuchezwa na Simba dhidi ya Power Dynamos, unadhani Simba unavyoitazama inaenda kushinda goli ngapi hivyo kwa utabiri wako?
Asa goli hapo tatu zipo.
Tatu zipo.
Tatu zipo.
Nani na nani anashinda? Unitamani nani anashinda?
Watakaofunga goli nadhani leo japo Kibu ni mzito, lakini Kibu na hakika atafunga goli. Unaona? Kibu Fili naye yuko pale. Na nadhani
Mwingine?
mwingine watatu wa kutabiri, ingawaje sio mimi ya haya, lakini nadhani nahisi kwamba Baleke naye hawezi kukosa.
Sawa, niko na mtu mwingine hapa. Mzee wangu umekunja sara. Una swali?
Mimi swali ni mtu wa dini bwana, swali.
Mtu wa dini. Wewe upande gani wewe?
Mimi bwana Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Mimi mtu wa Mtume bwana.
Wewe ni Muislamu au Muislamu?
Muislamu.
Muislamu. Sio Muislamu.
Mtu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtu wa Mtume Muhammad.
Na leo nasema la tarakabuna tabakan am tabaki. La tarakabuna tabakan am tabaki. Na maana siku nyingine uko Tanzania, leo tuko Ndola sasa. Ili mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu.
Unajua Mungu yeye ndo anatuwezesha kufika hapa sisi.
Kabisa.
Na haya mapenzi yote sio kuipenda Simba, ni mipango yake Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tumekuja hapa kuiombea timu yetu, yani kuishangilia timu yetu, kuipa support timu yetu. Kwa hiyo Mungu ametupa uwezo huu, ametuwezesha, tumefika kwa mipango yake.
Unauona mchezo wa aina gani?
Kudra. Sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini sisi tumejipanga. Tumejipanga kwa sababu tushamwomba Mungu, tunategemea kupata ushindi.
Sio mchezo rahisi lakini.
Kweli hao jamaa wako nyumbani kwao, najua watakamia nini, lakini sisi tumejipanga. Sisi tumejipanga. Ngao yetu kabisa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba Mungu na tunaomba Watanzania wenzetu huko walikopo nyumbani huko waendeleze dua huko kwa wingi sana, tuombee dua. Sisi tumefika salama hapa, basi nao watuombee dua turudi salama, tumalize mchezo wetu vizuri. Tufurahi wote tupate kufurahi.
Sawa. Niko na brother hapa. Ndugu, habari yako?
Salama bwana, ndugu yangu shehe.
Pole za uchovu.
Salama kabisa ndugu yangu, nashukuru baada ya safari ndefu, nashukuru tumefika salama salimini jijini Ndola kwa ajili ya kipute cha tarehe 16 kukutana na Power Dynamos.
Unadhani kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tunafahamu Power Dynamos wagumu kiasi gani. Mchezo wa kwanza hapa kwenye kombe, kwenye mchezo wa Simba Day tuliwaona ubora wao. Unadhani kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ya kikweli ni mchezo ni mgumu. Sawa, lakini kwa kifupi umeona? Kwa kifupi ni mchezo ni mgumu. Tumekuja kwa ajili ya kupambana ili kupata ushindi, ili kuweka mazingira mazuri ya kuingia group stage. Tutapambana jinsi tunavyoweza, kwa sababu tunakutana wapinzani wetu ni wagumu nao. Hatuwezi kusema tukawadharau. Tukiwadharau na wata tufanya kitu ambacho tofauti. Hatudharau timu. Timu yote hata kama ikiwa ni ndogo lazima tuweke timu nini ubora zaidi kuliko kusema tuidharau. Tunataka sisi, nia yetu ni kupata ushindi na kupata magoli mengi ili kujenga mazingira mazuri zaidi kwa mechi ya marudiano.
Upande wa pili kule wanaingia dimbani kucheza na Al Merrikh. Kwa upande wao wanasema kwao mambo yako vizuri. Kwa upande wenu ni kama vile wamewakatia tamaa.
Sawa, wanawake wa kusema hivyo kwa sababu wao wanaona wamefunga goli 5 mechi 2, wajiona tayari wameshamaliza. Lakini mwisho wa siku tutakuja kupambana, tutakuja kuona nani ni bora zaidi katika mashindano haya, kwa sababu sisi tuna uzoefu na mashindano. Ni muda mrefu. Sawa, tunacheza na timu kubwa wenzetu, na mpaka kama hivi sasa tulipo tuna Super League ambayo inakuja mbele, tunaweza kukutana na hali ya hali. Sawa. Kwa Kwa hiyo kama wao wanajitapa sana, wacha wajitape, lakini tutakutana mwisho wa siku naye anachukua pointi 3 na kuingia group stage.
Unavyoona wewe upande wa pili kule, kwa nafasi yao, unaiona Yanga inafika wapi?
Siwezi kuzungumzia sana, lakini mimi nahisi mwisho wao utakuwa umefikia hapa.
Kwa Sudan.
Wa Sudani.
Lakini wao wamesema kwamba wana kikosi kipana, wana rotation bora zaidi kuliko nyinyi.
Hawana kikosi kipana. Kikosi kipana kinatoka wapi shehe? Unakutana na timu umecheza nazo hapa raundi ya kwanza, timu zote za hapa hapa nyumbani. Umekuja umewafunga 5, umeona umeshamaliza. Umecheza na KMC, KMC imetoka kushuka daraja. Umecheza na JKT Tanzania, imepanda daraja juzi. Kwa hiyo unajiona una kikosi bora. Hauna kikosi bora. Kikosi bora. Hem, tuendelee katika mashindano tunapokwenda sasa hivi kukutana na timu kubwa za zinazocheza kwenye ligi ya klabu bingwa, ndio utajua kama wewe uko bora au uko bora. Na bado hata ukiangalia kwenye ligi bado kuna timu ambazo unaweza ukaja kukutana nazo zikakutoa jasho. Sawa.
Kumeonekana na matatizo ya hapa na pale kuelekea katika mchezo huu. Mashabiki wa Simba wengi walitegemea kwamba kuwepo kwa Aubin Kramo kwenye kikosi cha Simba. Taarifa zimetoka kwamba Aubin Kramo amepata majeraha tena. Tangu asajiliwe Simba hakupata nafasi yoyote kucheza katika mchezo wa ligi kuu ama mchezo wowote ule.
Walisema hapa ni wapi?
Ni kweli majeraha na mwandama Akram, lakini Mungu ni mwema, atamsaidia katika matibabu yake, atakuwa sawa tu na ataendelea kufanya mazuri zaidi. Tumpe muda tu. Unajua tena mpira na yeye mpira ni kazi yake, na anatamani sana hata katika hii mechi angekuwepo. Na sisi tunaomba Mungu, tumuombee Mungu ili aendelee kuimarika zaidi, ili arudi uwanjani na kupambania namba yake.
Shukrani.
Sawa sawa ndugu yangu.